Hello guys, welcome to Trending Udaku News. This is your boy the king of Udaku himself. So, tumekuwa tukiona trending story, vitu zina happen in Kenya. Unapata like right now kuna hii war ama hii hawa wase wame take over Mandera, hawa wase wame take over Jubaland huko. Ni wase kutoka Somali na ni military ama militians wamekuja huko na wanakill wase na government imenyamaza. And then kuna huyu msee mwenye anafaa kuwa CS, mwenye anafaa kuwa anachunguza hizi mambo, huyu mjamaa ako all over kutangatanga akisema ati government should ban disco matanga. Nikuulize swali, between disco matanga and people dying in Mandera and the bombing in Mandera, hiyo vitu zinafanyika Mandera and people are quiet about it, unataka kuniambia the massacre huyu msee haezi haijui? Na yeye ndio security, yeye ndio interior security, yeye ndio watchman wetu, anafaa kuwa anajua kuangalia vitu kaa hizo. Yeye anaenda kuangalia watu wa disco matanga. Disco matanga inaingiliaje na security ya country? And then unajiuliza, is it okay tukikaa tu na mtu kama huyo kama kwa government, ama mtu kama huyo kama mtu anaangalia stories za government? Imagine this is how this guy talks, anaongea. Ebu ona vile anaongea tu, alafu wewe mwenyewe judge. Listen to this.
And we need to get rid of this thing called disco matanga. How does two things go together? How does disco and matanga walikutana wapi? Are we mourning or I thought disco ni opposite of matanga. Even if you read Ecclesiastes, there is a day for happiness and a day for mourning. Yeah? So let's take this thing serious. And it goes together with defilement. Yeah, young girls. Yeah? Now, we have reports kwamba in Western Kenya, just like Coast, the community is concealing acts of defilement. Yeah? It is our duty as chiefs and assistant chiefs to educate the community. It's our duty as OCSs to arrest those.
Very painful. Mnajua kila mtu anajua Bahati, Bahanye vile nani anamuitanga. So this guy alipromise Harambee Stars atawapatia 1 million. Imagine games imeisha, tumeka how many months since game iishe. This guy hajawahi lipa hiyo do. Ana chase clout na hii do, anazunguka tu all over na hii do akionyesha ma videos vile ako na do, but ameshindwa kulipa ile pesa alikuwa amepromise. Unajua promise ni promise bro. Hebu sikiza hii video ya Bahati alafu uniambie huu msee kama ako right. Just listen.
Mimi natafuta clout. Sasa kusema tu kweli ya ukweli, hata nikiongea na upole yote. Sasa Mariga ako na jina gani nitafute clout naye? That is one. Mariga ako na hata followers wangapi ndio nitafute clout? Even Malaika is more famous than Mariga. My daughter is, my last born is more famous. So I don't need kutafuta clout. You understand? I mean me, I don't need to do all that BS for me to go on trending. So I don't want to answer that. I know there was a lot of sabotage because they know there's a procedure. If the Federation of Kenyan Football has not given you the permission to do something, you can't do it. We have no power even to put the team together. That can only be done by the FKF team, you understand? And that was a clear sabotage. But at the end of the day, bwana, we can help other people. You get? Yes, unajua hii pesa pengine wanataka wapewe direct. Na sisi tunataka kupea players. So that is the difference. You understand? So let's just
Ona. And then what's trending ingine tena ni, mnajua ule mtangazaji wa football Arocho himself. Kuna video imekuwa ikisambaa hapa mtandaoni nini nini, imeonyesha kwamba alikuwa ameenda kwenye changing room ya Harambee Stars na alikuwa ameenda kuona, like ni kama alikuwa ameenda kuongea na team ama kitu kama hiyo. And then kitu kama hii ka happen. Like surely ni kama tu Benni McCarthy alimu ignore vile tulikuwa tunaona, like hata hakumsalimia and something like that, and it was embarrassing. Hebu ona kenye huyu jamaa alifanyiwa.
Sikia, nimeona athletics wameongezewa pesa yao ya allowance na kitu kaa hiyo from 7000 to 20 26,000 ama ni 36,000, yeah. And nilisikia Harambee Stars wanapewa 700 kama pesa ya nini. Who's fooling who? Mbona usifanyie tu hivyo kila mtu? Like, wacha athletics si important kushinda footballers, na footballers si important kushinda athletics na kushinda hawa watu wengine. Like, kama government inachukulia hii stuff serious and inataka kusupport sport, so angalie every corner, wasaidie kila mtu na waongeze hizi allowances kwa kila mtu, kwa kila nini, kwa kila sport. Like, isikuwe tu ni one sport inapatiwa too much. You know, vile alisupport Harambee Stars akasema atawapatia 1 million, but angalia mshahara yao say every month ni ngapi, ama wanalipwa allowance every month pesa ngapi, ama every day wanaenda kiwanja wanalipwa pesa ngapi? Can you look into it? So this is how president alikuwa anasema, ama this is what happened ukiongea kuhusu hiyo story ya president. So guys, this is your king, this is your man, ama your boy, the king of Udaku himself, and this is what is trending today. So this is what is trending today, and stay tuned. Let me show you what's trending in this country of Kenya. Let's go.